Kwanza natoa shukrani nyingi sana. Leo tupo katika hatua ya nyingine ambayo ilikuwa ni ya kurejesha fomu na kuhakikiwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo letu la Mkuranga na hatimaye kupata uteuzi. Kwa heshima kubwa na taadhima, ninayo furaha kubwa nikiwa na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti Mzee Ali Mohamed Msikamo na katibu wetu kusema kwamba tumepata uteuzi na tumethibitishwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mkuranga. Sisi katika msafara huu kitu kikubwa tumetoa shukrani, lakini pia tumeomba tu kwamba uchaguzi uendelee kuwa ni wa amani na utulivu. Chama cha Mapinduzi na mimi kama mgombea kwa niaba na wagombea wenzangu wote katika ngazi ya kata, ahadi yangu kuhakikisha kuwa tunafanya uchaguzi wa kistaarabu, uchaguzi wa kiungwana, uchaguzi wenye amani na utulivu. Kwa hivyo tunaendelea kuomba kwa wenzetu wengine wote nao waweze kufanya hivyo pia vile vile, ili mshindi atakayepatikana awe mshindi aliyepatikana kwa haki kabisa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na Mungu akibariki na chama chetu chenyewe, Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Umepitishwa leo kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka unachukua fomu kuna mikakati ambayo ulikuwa unayo, labda unawaahidi nini sasa wananchi wa Mkuranga?
Ndio. Katika mwaka huu tunavyo vipaumbele kadhaa. Kwanza tumefanya kazi, tumejenga msingi imara sana. Tumetekeleza ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Kwa hivyo kwa pamoja tunaenda kusonga mbele. Vipaumbele vyetu bado vinabaki kuwa, cha kwanza ni miundombinu, cha pili ni huduma za afya, elimu na uchumi. Haya ni mambo ambayo tutakwenda kuyapa kipaumbele kikubwa sana. Na kwa kuwa tulishajenga msingi imara, sisi hatuendi kujifunza shida za wananchi wa Mkuranga. Tumeziishi shida za wananchi wa Mkuranga kwa miaka yote hii mitano. Imani yetu ni kwamba yale tuliyoyaanzisha, ule msingi tulioujenga, tunakwenda kuupandisha sasa ili Mkuranga iweze kusonga mbele. Kwa hivyo imani yangu pia na imani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba tutashinda ushindi wa kishindo, kwa sababu hatuendi kujifunza kazi hii. Kazi hii tulishapewa tukaaminiwa, na sasa tunakwenda kuiendeleza. Na tunaendelea kuahidi wananchi wa Mkuranga na kote katika Tanzania yetu kwa ujumla, sisi tutakwenda kuendelea kuwa watumishi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Watanzania. Wagombea sisi nikiwa mimi mmojawapo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, sisi ni watumishi wa Watanzania. Mimi ni mtumishi wa Wanamkuranga. Kwa hivyo nataka niwahakikishie Wanamkuranga, nitaendelea kuwa mnyenyekevu kwao, nitaendelea kuwa mtumishi wao. Mimi ni kijana wao. Abdallah Ulega yule yule hatabadilika. Nitaendelea kuwa mtumishi na mnyenyekevu wao. Wanaponihitaji watanipata na wanaponituma nitatumika. Asanteni sana.
Hizo taratibu za kuhakiki fomu na wanadhamini. Lakini pia jambo hili tumefanya kwa vyama vyote. Walileta fomu tukawaambia wasubiri. Na ndio maana hata nyinyi tumewaambia msubiri. Lakini pia wale tuliwaambia vyama vingine kwamba kuanzia saa 8 tutakuwa tayari. Kwa sababu huwa tunapitia daftari kuangalia kama wadhamini hao hawakudhamini mgombea zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lazima tuone fomu zote alafu ndio tuweze kutoa baraka kwa kupitia zote na kuona kama unafaa kuteuliwa. Ndugu yangu Abdalah Hamisi Ulega, najua unataka utambuliwe kwa Ulega Abdalah Hamisi. Kama ambavyo itaonekana kwenye ballot paper. Tumepitia fomu zako, tumeangalia sifa na tumeridhia sisi kama wasimamizi, mimi mwenyewe kama msimamizi wa jimbo la Mkuranga na wasaidizi wangu, tumeona umekidhi vigezo vya kuteuliwa Kuwa mgombea ubunge jimbo la Mkuranga. Kwa hiyo tunakurudishia nakala moja ya set ya fomu zako, kwa maana ya fomu yenyewe ya uteuzi, lakini pia tamko la mgombea, na tungeomba usain kuthibitisha kwamba umepokea hii nakala yako, seti moja ya nakala za fomu zako.
Asante sana.
Sisi tuliokuwepo hapa ni wajumbe tosha kupeleka taarifa kwa wenzetu kwamba leo tumepata uteuzi rasmi, kwamba sasa tunaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya ubunge jimbo la Mkuranga, na si mwingine ni yule yule kibarua wetu namba moja,
Kibarua huyo.
Yule kibarua yule namba moja tuliokuwa tunamuita hapa umeme, hapa daraja, hapa karavati, hapa bulldozer, hapa maji, ndio huyo huyo ambayo tumepewa sasa, tumemleta sasa, tumempendekeza sasa, tunataka atumwe tena. Lakini kutumwa kwake hatuwezi kumtuma tukiwa mmoja mmoja huu. Lazima tuungane na tujue kabisa kuna wenzetu wanaitaka nafasi hiyo ya kupata mtu wa kumtuma na wao. Sisi tunamtuma kwa ajili ya wote, wenzetu wanataka kupata mtu wa kumtuma kwa ajili ya kutucheka. Hilo tulijue. Yote yaloanzwa, yote yalofanywa, tukimpoteza yatakuwa na yale yamepotea. Kwa hiyo ndugu zangu, katibu ameongea hapa, kikubwa kinachotakiwa sasa ni umoja, ushirikiano, kusameheana, kukumbushana, ili mradi tumpate mgombea wetu yule yule. Akishinda tutakuwa na urahisi sana wa kumwita na kumtuma, kwa sababu namba zake za simu zimeshaenea wilaya mzima. Sasa mkinipa mie msikamo tena mnaanza upya. Wewe bwana nipe namba yako ya simu, mnaanza kukwambia sina. Mimi situmii simu bwana, mimi sio mtu wa kisasa. Ndio hakutaki tena wewe. Lakini namba za Ulega zipo wilaya mzima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.